Hey guys, mambo vipi? Ni fitness coach Ben kutoka KUAFIT Gym na niko na mwenzangu hapa.
Yeah, hello guys, uko na Coach Tino hapa kutoka KUAFIT Gym.
Na leo tunataka kuongelea swala ambalo nadhani tumeulizwa sana, si ndio hivyo? Swala la masuala ya fasting na kufanya mazoezi.
Kufanya mazoezi.
Nadhani hilo swala limekuwa actually likiwa linajirudia kila sehemu, maana kila sehemu unapoenda kufundisha mitandaoni na nini, ni swala ambalo limekuwa likiulizwa sana.
Yeah, ni kweli Coach Ben, hilo ni changamoto kubwa kwa watu na watu wamekuwa wakiogopa kwamba nitafanyaje mazoezi at the same time nimefunga. Na ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, Waislamu wenzetu wanakaribia kuja
Kufunga. Hata Wakristo wana nani, usisahau pia
Kama bado kama wiki moja.
Kama wiki moja pia wana mfungo wao pia. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala ambalo watu wamekuwa wanaliuliza sana. Na hata tolea masuala ya kiimani pia watu wanakuwa wanafunga kwa their own benefit, wanapenda kufanya vitu vyao wenyewe, wengine ni spiritual ndio, wengine wanapendelea wenyewe tu kufunga. Lakini swala zima la kuja ni kwamba watu wanataka kujua faida ya kufunga. Na swali lingine pia tumeulizwa sana ni kuhusiana na jinsi mtu anaweza kufunga na kufanya mazoezi. Je, kuna athari? Maana watu wengi wanakuwa na uoga. Kwa nadhani tuanze kuchambua kitu kimoja kimoja. Nadhani tuanze kuongelea swala zima la faida ya kufunga.
Yeah, tuongee kwa faida za kufunga. Ya mojawapo ni kiafya. Okay, kiafya inamwamirisha mtu kiakili, anakuwa na more cognitive function, kwamba anakuwa na uwezo wa kufikiri zaidi. Pia inamsaidia mtu kwenye upande wa magonjwa ambayo sio ambukizi kama sukari. Okay.
Pressure.
Yeah, pressure. Pia inamsaidia mtu katika weight loss kwa wale watu ambao wanataka kupungua kwa haraka, Weight loss.
Kupunguza uzito kwa haraka.
Na pia inawasaidia zile seli za mwili, okay, zinakuwa regenerated upya, kwa hiyo unakuwa na
Inakuwa wanataka ni cell what kuna term yake hivi inatumikaga replenishment of cells. Kwa hiyo nadhani inakuwa kazi yake kutoa worn out cell, kutoa zile seli ambazo zimekufa na kutengeneza zingine. Kwa hiyo nadhani hilo swala limekaa vizuri, nadhani watu wameweza kuelewa sasa hivi.
Yeah, sure.
Na sasa hivi nadhani kikubwa ambacho nadhani watu wengi sana wanakuwa nakiongeleaga ni kwamba je, kwenye kufunga kuna athari sawa kufunga na kufanya mazoezi kweli?
Obviously athari zipo kutokana na kwamba kama mkufunzi wako anajua kitu anachokifanya na uka confront kabla hujaanza mazoezi kwamba mimi niko kwenye mfungo, kwa hiyo unatakiwa uangalie mazoezi unaonipa. Mkufunzi wako pia atajua kwamba huyu mtu natakiwa nimpe mazoezi haya, haya anatakiwa asifanye.
Yeah, na nadhani watu wengi sana katika jamii yetu wanakuwa na tendency ama wana tabia kuto kuconsult trainers wao ama coaches wao, walimu wao mazoezi. Na nadhani ndio changamoto kubwa inapotokea hapa, na nadhani fear wengi waliokuwa nao ni labda akifanya mazoezi akiwa amefunga anaweza akapiga mweleka hapo akawa zake chini hapo akiwa ameshaungua.
Ya, ni kweli mtu anaweza akazimia akafaint.
Akafaint kabisa, lakini sidhani kama necessarily ama ni lazima mtu kwamba ujisikie vibaya kwa sababu umefunga. Nadhani ni kujua jinsi ya kuweza kutwitch ama kujua jinsi ya kunavigate na kufanya ufungaji wako na mazoezi viende kwa pamoja. Na katika kitu ambacho nadhani watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba kuna kitu inaitwa fasted workout, ufanyaji wa mazoezi wakati wa mfungo ni kitu ambacho kimefanywa utafiti sana na kimegundulika kwamba kina manufaa mengi.
Ya, ni kweli. Kiafya.
Kiafya, na ni kama unavyosema kuweza ku lose weight haraka, unapunguza uzito kwa haraka, cha kwanza. Cha pili, wewe unakuwa more energetic ukiwa umefunga afu unafanya mazoezi, hasa hasa kwa wale watu ambao wanaweza kufanya mazoezi kwa mapema asubuhi. Kwa hiyo inamaanisha unaweza kutumia kile chakula kilichojihifadhi vizuri, kwa hiyo unakuwa more energetic.
More energetic.
Ehe. Kwa hiyo nadhani ina manufaa mengi sana, na hata kwa wale watu ambao wanataka ku tone, kuwa na lean body, ingemaanisha misuli nani imekaa vizuri, sio lazima uwe umejenga, hapana. Ah, hapana. Kwa wale watu ambao wanataka tu kutone, kuonekana na structure nzuri, Nadhani kufunga itakusaidia sana.
Structure nzuri.
Na kwa wale watu ambao nadhani wanaofanyaga mazoezi ya bodybuilding, wanaojenga misuli na kuwaje?
Kwa wale watu nadhani wasifanye mazoezi ya kubeba vitu vizito sana, wasifanye mazoezi ya kubeba weights ambazo ni kubwa sana. Ningewashauri labda wafanye mazoezi ambayo ni mepesi sana na kwa dakika chache sana, si zaidi ya dakika 45 almost.
Yeah, dakika 45. Nadhani maximum imekuwa 45, 30, 45.
Kwa hiyo usiende ukafanya bench press, usiende ukafanya labda zile shoulder overhead presses. Hapana, yani usifanye mazoezi ambayo Yeah, your heart ina go more fast.
Usifanye mazoezi magumu. Wanasemaga high intensity.
High intensity.
Mazoezi magumu kidogo nafanya moyo unakuwa unapiga haraka sana. Kwa hiyo nadhani hilo ni swala ambalo watu sasa mmeweza kufahamu, mmeweza kuelewa kwa namna moja au nyingine, sio hivyo?
Yeah, na kuna kitu kingine nadhani watu wanauliza sasa, nadhani kina dada ili swala wameuliza sana, ni kwamba je, mazoezi gani unaweza kufanya ukiwa umefanya fasting?
Yeah, ni kweli, yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani labda ungetoa insight kidogo.
Okay, kwa mazoezi unaweza kufanya mazoezi ya kawaida tu, unaweza kabla ya kufanya aerobic classes zile ukahuduria for 20 minutes, sio mbaya.
Yeah,
Yeah, unaweza ukafanya simple toning exercises, squats without weights, umeona? Kufanya zile extensions without weights.
ndio. Yeah.
Mazoezi ambayo hayatumii intensity kubwa, ya kawaida tu. So hauta drain too much, lakini utafanya something very effective for very few hours. Kwa I think that is, yeah.
Mimi nadhani ya mazoezi ni very essential. Unajua kuna kitu inaitwa non exercise activity kitaalam kwenye masuala ya sport science. Inamaanisha ni kwamba walking, yani unafanya mazoezi ambayo sio rasmi, kutembea, kufanya deki nyumbani, kupiga piga nini, fagio fagio hapo.
Yeah, hata walking pia, yeah, kabisa.
Kwa hiyo nadhani inaweza ikakusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza ku lose weight kipindi ambacho umekuwa umefunga.
Na Coach Ben, nataka labda ungeelezea watu hiyo mechanism ya ku lose wakati umefunga inakuwaje, kwamba ni chakula kilichobaki kile kinachohifadhiwa kwenye mwili ndio kinatumika kwa wakati huo au inakuwaje?
Yaani unajua mpaka unajua mwili ni tunaitaga ni smart body, nikimaanisha kwamba yani ni smart inatumia smart mechanism, ikimaanisha kwamba mwili wenyewe unajua kujisort.
Yeah, okay.
Ukila chakula, kazi yake kubwa ni kuweza kukusaidia uweze kuishi, kufanya kazi za mwili, nikimaanisha moyo, mapigo ya moyo, kufikiri na kila kitu ambacho vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wako. Umeona eh? Na kuna vile vitu vingine ambavyo viko ndani ya uwezo wako, nikimaanisha kama kufanya shughuli zako za kila kitu za kila siku. Lakini ukija kuangalia swala zima la kufunga inasaidiaje katika mwili wako ama mechanism nzima inatokeaje?
Ndio.
Ni kwamba pale unapokula kama shughuli zako sio kubwa ama sio nzito, chakula mwili unakuwa na tabia kuhifadhi vile vyakula ambavyo havihitajiki na vinahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mtu anaongezeka, unakuta mtu labda shughuli zake ni kukaa kwenye kompyuta, kuendesha gari nini, amekaa tu.
Kuona kutoka mtu ni ngumu sana yeye.
Ni ngumu sana kulose kile chakula. Kwa hiyo inamaanisha ama kulose mwili wake ule fat ama body weight kwa haraka. Kwa hiyo inamaanisha yani anabidi afanye mechanism ya kwamba ananyima mwili kula chakula.
Unanyima mwili.
Kwa hiyo inamaanisha mwili unasema nahitaji chakula, sasa nafanyaje? Mwili unasema okay fine, kuna vile vyakula nihifadhi kwenye tumbo, kwenye mikono.
The stored fats, yeah, sure.
Ehe, kwa hiyo ndo mwili unakuwa na hiyo mechanism ya kuweza kutumia kwa namna hiyo. Nadhani kwa maelezo yao mafupi, hata kwa mtu ambaye hajasoma sana biology, lakini nadhani kwa hapo umeelewa.
Yeah, nadhani wamepata kitu. So, ningependa pia wa try ku explain kwamba baada ya kufungua labda angetakiwa kula chakula gani.
Hiyo tena ni swala moja ambalo linasumbua watu wengi. Unajua watu wengi wakishafungua bana wanataka kufungulia kweli. Ukikuta kuna wale wanafunzi wangu wale wanajijua.
Chapati, mandazi.
Chapati imewekwa pale, mahamri nini, yani yamewekwa pale vitu wale.
Oh, nataka kula kila kitu.
Mtu anataka kula kila kitu afu anakuambia mbona sifungui. Unajua ukifunga unatakiwa ufanye juu chini kwamba uweze kusaidia mwili wako kuweza ku lose.
Ndio.
Na haimaanishi kwamba tu umefunga basi ukifungua kila chakula chochote basi utaendelea kupungua, hapana. Mwili unapungua kwa mechanism ya insulin level. Inamaanisha kuna hormone kwenye mwili ambayo inaitwa insulin. Kwa hiyo insulin, hiyo hormone kazi yake kubwa ni inadili na masuala mazima ya kuchakata au sema ku standardize kiwango cha sugar ama wanga uliokuwepo kwenye mwili, na huo, yani sema huo wanga huo unatokana na vyakula. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vinapandisha insulin sana, umeona, kwa haraka, na insulin iko very sensitive kwa vyakula ambavyo vinakuwa vina enrich wanga, high glycemic index.
Kwa haraka. High glycemic index.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vyakula vyenye wanga mwingi insulin inapanda juu. Kwa hiyo sasa ukiwa umefunga afu ukaja ukafungua ukala vyakula vyenye wanga afu lengo lako ni kushusha insulin, na maisha hata insulin kama imeshuka ukala vyakula vya wanga insulin inapanda tena.
Ndio. Inapanda.
Kwa hiyo unakuta ile kufunga kwako kote kulikuwa hamna maana yoyote. Unajua unaanza upya.
Unaanza upya tena.
Sasa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana hapo wanapofeli. Kwa hiyo ukifunga au ukafungua, penda kula vyakula vyenye kambalishe nyingi. Tunaongelea kwa hivi vyakula ambavyo tunaitaga complex carbs, miogo, viazi lishe, hivi viazi vitamu.
Mihogo, complex carbs.
Kuna vyakula viko vingi, hata hivi mboga mboga hizi sio broccoli, cauliflower, vyakula viko vingi sana na maanisha kwamba unaweza
So unaenda kula, eh? Unaenda kula mandazi, chapati.
watu wanaenda kula mandazi ya chapati, wanajijua wanafunzi wetu hao.
Wanajijua, wanajijua.
Kwa hiyo mimi nadhani hilo swala watu wameweza kuelewa kwa ukubwa sana.
Yeah, nadhani for more information waendelee kutufuatilia kwenye TikTok, Facebook, Instagram, YouTube.
Ya YouTube.
Kuna platform tofauti tofauti tunakuwa tunatoa elimu, lakini kikubwa naomba uendelee kutufuatilia, maana unadhani kuna hoja nyingine au kuna mada nyingine inakuja hapa kuhusiana na kwa nini mtu anafunga afu apungui.
Nyingi za kutosha kabisa.
Nadhani hiyo mada imeulizwa sana, lakini tutakuja kuichambua vizuri.
It's a challenge. Ndio. Tuna product zetu za kupungua,
Ah, yeah, kwa wale watu ambao wana uhitaji wa kutaka kupungua, wanataka ku lose weight, body fat, tuna product yetu inaitwa Green Tea Masala.
green tea,
Hii Green Tea Masala uzuri wake ni kwamba inaweza kukusaidia kuongeza kasi ya umeng'enyaji wa tumbo, at the same time kukusaidia uka lose belly fat ama mafuta ambayo yako kwenye tumbo, maeneo ya tumbo, visceral fat hizo. Inaweza kusaidia wewe kuweza kuwa na kuweza kushed weight yako kwa haraka.
weight yako kwa haraka ya.
Na unatumia kama chai ya kawaida, unaweza kutumia asubuhi, unaweza kutumia jioni, na inapatikana kupitia yani kutoka kwenye ofisi zetu za KuaFit Gym ambayo iko Njiro 88, lakini kwa watu ambao wako mbali na Arusha pia tunaweza kuwatumia mahali popote mlipo. Yani,
Kwa wale ambao wanataka kuongezeka pia kuna bodybuilding diet.
ah, okay, yeah. Kuna swala zima la plans.
Yeah.
Wale watu ambao wanataka kujenga mwili, wanataka ku lose weight pia kuna mpangilio wa chakula.
Yeah, sure.
Mpangilio wa chakula unaweza kukuguide wewe kujua kwamba unatakiwa kula nini kwa wakati gani na kwa kiasi gani, na nadhani hiyo inaweza ikawa ndio determinant factor nzuri sana kujua kwamba either utaweza kuachieve ama unaweza kufikia matokeo au malengo ambayo unayotaka wewe.
Matokeo kwa haraka. Yeah, sure.
Kwa hiyo wale watu ambao wana uhitaji wa hizo diet plan tunaweza kuwapatia kupitia mtandao kawaida. Unaweza kututafuta kupitia namba 0653 009477. Mnaweza kututafuta kupitia WhatsApp, normal phone call, kwa messages, sisi tunapatikana muda wote.
Yeah. Stay fit, kuwa fit.
Yeah.